La ugatuzi ni jambo ambalo Wakenya wengi wanangojea hasa baada ya uchaguzi mkuu wa Machi tarehe 4. Na hii leo, mpenzi mtazamaji, takriban shilingi bilioni 10 zimetolewa kuendeleza shughuli ya utekelezaji wa serikali za ugatuzi. Mapema leo nimeweza kuhudhuria kikao na baadhi ya tume zinazoshughulikia suala hilo, na hii hapa taarifa hiyo kwa kina. Mikakati ya kuingia katika serikali za kaunti imeng'oa nanga huku tume zinazoshughulikia suala hilo zikitoa hakikisho hilo. Mbali na kuidhinishwa kwa sheria zitakazofanikisha mfumo huu mpya wa utawala, wafanyikazi wa muda wako tayari kuanza kazi.
Wana wajibu wa kufanya kazi inavyotakikana, kwa sababu performance yao ni kwa wananchi waliowachagua, na hata kama hatukatakuwa na performance contracting, wananchi watawafanyia hiyo wakati wa kuwachagua mara ya pili.
Aidha, fedha zitakazotumika kuendesha serikali za kaunti katika mwaka wa kwanza zimetengwa kuhakikisha kuwa katiba inatekelezwa vilivyo.
A sum of 9.8 billion Kenya shillings will be disbursed to county governments with immediate effect to cover expenses relating to personnel emoluments and administrative costs of both executive and that's a county executive and county assemblies.
Kitita hicho cha fedha kinatarajiwa kutekeleza mahitaji ya kaunti zote 47 katika mwaka wa kwanza wa kuhudumu, lakini kwenda mbele, kila kaunti itahitajika kutengeneza fedha za matumizi kwa kila njia. Ada za majumba, maeneo ya kustarehe na ushuru wa aina nyingine ni baadhi ya njia zitakazotumiwa na serikali za kaunti kupata fedha za kuendesha shughuli zake. Mali kama hizi ambazo zimekuwa mikononi mwa serikali ya kitaifa sasa zitakuwa mali ya kaunti baada ya ukaguzi wa mali kufanywa. Aidha, tume zinazoendesha shughuli za kutekeleza serikali za kaunti zimesema kuwa afisi za serikali za kaunti ziko tayari, huku wafanyikazi wa muda wakitarajiwa kuanza kazi tarehe 5 Machi mwaka huu baada ya uchaguzi na kuapishwa kwa maafisa wapya wa kaunti. Mashirima Kapombe, KTN Leo.